Naam, mtazamaji, karibu kwenye kipindi cha Afya Bora kwa Jamii. Afya Bora kwa Jamii ni kipindi ambacho hukujia kila siku ya Alhamisi. Kipindi hiki kinanuia kuelimisha wewe kuhusu magonjwa au maradhi tofauti ambayo yanakukumba wewe ama ambayo yanaendelea kutukia kwenye jamii. Na hii leo tutakuwa tunazungumzia maradhi ya kipindupindu. Itakumbukwa kwamba mapema mwezi huu tarehe 8 kaunti ya Machakos iliripoti visa vya kipindupindu. Kwa hivyo hii leo kwenye studio zetu tunaye Daktari Ken Muigai ambaye atatusaidia kuzungumzia ugonjwa huu wa kipindupindu. Karibu sana kwenye studio zetu.
Asante.
Naomba ujitambulishe kwa watazamaji.
Hamjambo watazamaji, kwa majina naitwa Ken Muigai, daktari katika hospitali ya Bristol Park ambaye tuko hapa Machakos. Leo nimealikwa tuongee kuhusu ugonjwa wa kipindupindu hali maarufu kama kolera. Kidogo tu ningetaka turudi nyuma sababu watu wengi huenda wakafikiria ugonjwa huu ni mpya duniani. Kuna ushahidi ya kwamba miaka 4 kabla Yesu hajazaliwa kuna ile evidence kulikuwako na ugonjwa wa kipindupindu. Sana sana huu ugonjwa hupatikana mahali ambapo watu wanakuwa wengi, wamekusanyika pamoja. Tuseme kama vile kutokea majanga, vile kuna furika, hayo maji na uchafu yanachanganyika. Kama hapa Machakos visa ambavyo
Vilikuwa vimeripotiwa zilikuwa kwenye gereza na kwenye shule hawasikii.
za kwanza gereza ya wale ambao hawasikii. Pale ukaangalia kweli wale huenda sana sana kwenye jela au huwa wanakuwa wanatangamana kwa karibu.
Wanatangamana kwa karibu.
Kuna aina tatu ya vile ya.
Kidogo kabla tuanze, kabla uendelee, naomba kwanza utuanzishie ugonjwa huu ni ugonjwa wa aina gani?
Asante. Ugonjwa huu huleta madhara kwenye tumbo ambapo ukija tuseme vile tutatumia maneno ambayo ni ya ukweli. Ugonjwa wa kolera unasambazwa wakati kinyesi cha mtu ambaye amekuwa ameugua kolera kinachanganyika na maji au chakula. Halafu mwingine sasa anaja akishatumia yeye ataambukizwa. Sana sana inaanza na dalili ambayo ya kwanza ni tumbo inakaa kama inasokota, unaanza kuharisha, pia kutapika. Na ile kuharisha si ile ya kawaida ile ambayo tuseme umekula chakula ambacho kimeganda. So huwa waweza tu kuharisha mara mbili. Ya kolera sana sana wale ambapo, lakini tutafikia hapo.
Tutafikia hapo.
Yeah.
Niulize, magonjwa mengi tukianza kuyaeleza tunasema labda ugonjwa huu umesababishwa na virusi au bakteria. Kolera inasababishwa na nini ndio ifikie pale kinyesi cha mtu kina kolera ama kipindupindu?
Yeah. Ni bakteria ambayo kwa jina la kisayansi inaitwa Vibrio cholerae ambaye inasambazwa kwa njia moja tu. Lazima ukue kuna wale viini watapitia kwenye mdomo
Kwa hivyo lazima uwe umekula chakula au umekunywa maji ambayo yana hiyo bakteria.
ambayo si safi wana viini wale bakteria.
Okay. Sasa tuendelezee hapo. Ulikuwa umesema kuna aina za kipindupindu.
Yeah, kuna aina za kipindupindu kulingana na vile tunaona kipindupindu chenyewe kikisambaa. Kuna aina tatu. Kuna ile kipindupindu unapata kuwa kuna sehemu fulani inajulikana huwa na kipindupindu mwaka mzima. Kwa hivyo watu wanapata, wengine wanapona hivyo hivyo, lakini haishi. Kama vile unaweza kupata kama hapa Kenya unapata kuna mahali tunaita Homa Bay. Homa Bay pale utapata kolera huwa ile kipindupindu.
Ni inakuwa mara kwa mara, kila wakati kuna visa vya
Si mara kila wakati tu kwa mwaka kuna wale ya vinaripotiwa. Kuna nyingine ambaye huja kama ile kufagia mara moja, tuseme kama kukitokea vita kama vile ile ya baada ya uchaguzi, kuna wale watu wanaenda wanawekwa
Wakimbizi wanaishi mahali pamoja kwa wingi.
pamoja kwa kambi pale, unapata ugonjwa umelipuka.
Unaenea. Kuna mlipuko.
Kuna mlipuko. Na sana sana hiyo huwa haipiti sana kwa ile mipaka.
Unapata sasa ni kwa ile kambi peke yake.
Mhm.
Ehe, umeelewa? Na itaja na itakuisha.
Mhm. Mhm.
Kuna ile ambaye kolera huwa inakuja na ishawahi kuja duniani, inatoka sana sana inatoka India, Southeast Asia kama huko Bangladesh, inaenda Europa, inakuja Afrika, inaenda Amerika.
Mhm. Mhm.
Ile tunaita
Inasambazwa na watu. Unajua taifa la India na hiyo sehemu ya duniani kuna watu wengi haswa.
ya
Taifa la India lina watu wengi ambao wanaishi kwa ukaribu sana, kwa hivyo ni rahisi kusambaza. Mhm.
Lakini kueleza vizuri na kwa ujuzi wa kisayansi si vile, ni vile kuna hawa viini hata kama ni wa kolera kuna aina kadhaa.
Mhm. Mhm. Mhm.
So kuna wale wana makali.
Mm. Mhm.
Hata kuna mtu ambaye atapata kolera na hataenda hospitali.
Mhm.
Yule kiini yule ambao ameambukiza wakati yule hana makali.
Mhm. Mhm.
Sasa yule kama akiwa na makali mengi kama vile tulikuwa na COVID, inaenda kama dunia nzima.
Mhm. Inasambaa haraka. Eh.
Hiyo tunaita pandemic.
Mhm. Janga.
Janga.
Mhm.
Yeah.
Sasa tueleze, umesema kuna aina tofauti ambazo zinaonekana kwamba kuna zile ambazo utapata kwenye kambi, kuna kwa mfano kambi ya wakimbizi, kuna mlipuko wa kipindupindu.
Yeah. Ya wakimbizi wa kipindupindu.
Kisha kuna sehemu ambazo zinajulikana, huenda kama unaishi sehemu hii, huenda ukakuwa kwenye adhari ya kuwa na ugonjwa wa kipindupindu.
Mm-hmm. Mm. Kweli.
Ni vitu tuchukue kama umepeana mfano wa hiyo sehemu ambayo inaweza kuwa uko na kwenye adhari ya kupatwa na ugonjwa wa kipindupindu.
Ndio.
Ni vitu gani zinafanya hizi sehemu ziwe hii sehemu tu, kama unaishi kwenye sehemu hii unaweza kuwa kwenye adhari ya kupatwa na huu ugonjwa wa kipindupindu?
Mm-hmm. Mm-hmm. Wa kipindupindu. Nitakueleza kwa aina mbili kwa vile umeuliza. Kuna tuseme sehemu moja kama tuseme kaunti tatu, unapata kila wakati kuna visa vya kipindupindu.
Mhm. Mhm.
Sana sana inachangiwa na mambo ya vile kazi zao zipo.
Mhm.
Sana sana ukiangalia kule tumetaja wengi ni wavuvi.
Mhm. Kwa hivyo wanashikashika maji kila.
Wengine wanajisaidia kwenye maji.
Mm.
Aha. Sasa na hao jamii pia wanatumia yale maji kwa mito, waelewa?
Mhm. Mhm.
Lakini pale makali huwa si vile, sababu ile wale jamaa ambao wanaishi hapo huenda hata amewahi ambukizwa mara mbili mara tatu.
Kwa hivyo mwili tayari umejipa kinga.
Ishakinga ya ndio.
Mm.
Ile ambayo inakuja kwa kambi tuseme moja hivi, ama kama vile sijui kana unaweza kumbuka wakati Haiti wale wako Caribbean.
Mhm.
Kuna wakati kulikuwako na
Mm, mhm.
hurricane ile, hurricane na earthquake ile, mto wa ardhi.
Mhm. Mtetemeko wa ardhi. Kwa hivyo watu wakahamia kwingine, maji yakabeba miili ya watu.
Aha.
Mhm.
Sehemu ambazo kama zile za sewage na vyoo vikachanganyikana.
Vikachanganyikana. Mhm.
Ukapata sasa kile kisiwa chote cha Haiti mlipuko wa kipindupindu ambao unachangiwa na mambo ambayo yamekuja hayo ya dharura, si mambo ambayo ni ya kila siku.
Kina mlipuko wa kipindupindu. Mhm. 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 Mhm.
Ile nyingine ya tatu tumesema ile inaitwa pandemic. Kwa Kiingereza tunasema spanning across continents.
Mhm.
Africa, Asia, Europe, Marekani. Kama COVID ilikuwa pandemic.
Mhm.
Umeelewa?
Mm.
Ilianza Uchina ikasambaa dunia nzima.
Kila mahali eh. Mm.
Lakini ulingana na makali ya wale bakteria ambao tumesema wako na nguvu ama ukali tofauti. Kuna vile
Kwa hivyo inategemea hiyo bakteria nguvu yake, kiasi chake. Sasa turudi mlipuko wenye ulikuwa mjini Machakos.
ya ya
Nini kinaweza kuwa kilichangia huo mlipuko?
mm, ah, ya mhm,
Tunaona ulianza kule gerezani, kisha kwenye shule ya wanafunzi ambao hawana uwezo wa kusikia.
yeah.
Nini kinaweza kuwa kilichangia huo mlipuko?
Kama ukiwa umeangalia hivi juzi hivi tuseme mwezi mmoja hivi ama wiki tatu hapo nyuma kidogo hakukuwa na mvua.
Mhm.
Kwa hivyo wakati kuna mvua, kuna maji yanafurika yanatapakaa, kuna vyoo wale wamechimba mashimo yanajaa, ehe, kinyesi kinatoka kinaingia kwenye mitaro.
Mhm. Mhm. Mhm.
Lakini hawa ingawaje sina uhakika, lakini wanakisia kuwa kuna uwezekano mifereji ilikuwa imepasuka, mifereji ambayo ni ya sewage, maji taka yakachanganya na maji ya kunywa.
Mhm. Maji taka. Mhm. Oh, sasa ikasababisha watoto wa kinywa au wafungwa wanapata haya maambukizi.
E, mm, mm. Na ukachunguza vizuri, ingawaje sasa hiyo ni kazi ya wengine.
Mhm.
Unaweza kupata ule mfereji ama ile bomba ni moja ambayo zimeshikana.
Zimeshikana. Kwa hivyo kwa sababu gereza na hiyo shule ziko zimekaribiana.
Ingawaje pia kama hii wiki tumeshuhudia kesi kadhaa wako, lakini wengi wengi ni wale ambao wako karibu na hizo sehemu.
Serikali ya kaunti ya Machakos, Wizara ya Afya kaunti ya Machakos ilitoa taarifa kwamba wiki iliyopita kuna aglabu watu 8 au 9 walikuwa tayari wamelazwa hospitalini wakiwa na maradhi ya kipindupindu.
Yeah.
Bado hakuna visa vyovyote vya vifo vilikuwa vimeripotiwa, lakini waliweka mikakati ya kuweza kudhibiti msambao wa kipindupindu.
Wa kipindupindu.
Na tutakuja kuzungumzia mbona inawekewa dhibiti, mbona wanaweka mikakati fulani ili kusaidia.
Yeah.
Kwa sababu si ni kama umesema kolera ni kinyesi sana. Hiyo bakteria iko kwenye kinyesi.
Hata si hakuna njia nyingine. Hakuna njia nyingine pale mtu hupata kolera wakati mwenye ako na ugonjwa anaendesha ile. Sasa ile inachanganya na maji ama chakula. Lakini sana sana maji. Tutafikia hapo nikueleze sana sana mbona maji.
Niulize, na kwa nini ule wakati ambapo kuna mlipuko wa kipindupindu nimesikia sana sana wakidhibiti labda hakuna kwenda gerezani ama hakuna kuingia hapa.
Ndio.
Kama ni kinyesi, unajua kinyesi tuna sehemu fulani ambayo kinyesi kina, ambapo watu wakitaka kwenda kujisaidia ni hapo, si mahali ambapo mbona wanadhibiti kusema hapa kuna mlipuko wa kipindupindu, kwa hivyo watu wasiingie wingi.
Yeah. Kusema kweli sijaona kama hilo wameweza wamekuwa wameweza kusema, lakini sidhani kama imetendeka kwa ukamilifu. Sababu huwa ukiwa na magonjwa kama haya ambao huwa ni yana uwezekano wa kusambazwa kwa watu wengi kwa muda mdogo, muda mfupi, inafaa pale inakuwa kama ile tunaita quarantine. Hakuna kutoka na hakuna kuingia.
Kwa sababu kipindupindu kinaweza kusambazwa kwa haraka. Kama nina kipindupindu mimi, nikinywa maji, mtu mwingine ashike hicho kikombe ataambukizwa kipindupindu.
Sana. La, tumesemaje?
Ni kinyesi.
Kinyesi.
Kwa hivyo nikienda kwenye choo nijisaidie, mwingine ingia pale ndani atakuwa kwenye hatari.
Sio vile. Kinyesi lazima kichanganye na maji au chakula ndo umeze.
Kisha najaribu kuelewa kama basi ni lazima kinyesi kichanganyike na maji ndio mtu apate kipindupindu. Mbona kama mtu kuna kisa cha kipindupindu kimeripotiwa, mbona watu wanasema basi wanaweka quarantine, pasiwe kuingia, pasiwe kutoka? Mbona hiyo idhibiti inawekwa?
Ni kuzuia vile
Ama hawa ambao wameambukizwa wasitoke waende mahali pengine?
sasa wakitoka waende mahali pengine, tuseme alafu kuna wale tuseme hata aende ajisaidie mahali hata kwa kichaka hivi, kunyeshe mvua, waingie kwenye mito na watu wanatumia hayo maji.
Hayo maji ya bebi, kinyesi.
Ingawaje kuna uwezekano wa kusambaza kutoka kwa mtu mmoja hadi mwingine, ambao ni vigumu sana, ni wale unapata kama zile hospitali ambazo wale watu wako na magonjwa ya akili, wale hawajijui. Lakini ni vigumu pia. Haya yanapatikana labda mahali kuna nchi ambazo watu wanakuwa wamefungiwa sababu ya siasa nini, mambo kama hayo.
Sasa tuzungumzie sasa dalili za ugonjwa huu.
Yeah.
Tumesema kwamba ugonjwa wa kipindupindu unaambukizwa na bakteria aina fulani.
Yeah.
Ili tuseme huyu mtu ako na ugonjwa wa kipindupindu au kolera, dalili zake ni zipi?
Yeah. Kuna dalili ambazo ni za kawaida na ambazo kila mtu huenda atakakisia hata kabla hujafanyiwa kipimo chochote. Lakini ningetaka tujue kwanza kuna watu hupata kipindupindu na hawana dalili. Hata dalili ya kwanza tu ukishakuwa umepata kumeza kutumia maji ambayo yamechafu ama zile hizi kachumbari hizi tunakula kwenye mitaa zile, sababu wajua zinaoshwa na maji ambao labda hayo maji si masafi na hazipikwi.
Maji chafu ama maji ambayo yana hiyo bakteria.
Sile kachumbari unakula tu.
Inakula kama haijapikwa.
So huwa inachukua muda wa masaa 24 hadi 48.
Na 8 kuambukizwa.
Kutoka kuambukizwa hadi dalili zianze.
Kwa hivyo ni inachukua muda mfupi sana.
Sana sana sana. So tuseme kama sasa hivi ni saa 7 inaelekea, ama tuseme kama ni jioni saa 1, utahesabu kutoka jioni saa 1 hadi
Hadi asubuhi ama jioni, siku moja baada.
jioni ile nyingine. Alimaarufu incubation period. Ni muda ule kutoka uambukizwe na dalili zianze.
Ni masaa, aglabu masaa 48. Kati ya masaa 24 na 48.
48, ikiwa yameenda 24 na 48. Jambo la kwanza mtu hupata kama tumbo inasokota.
Kuumwa na tumbo.
Kusokota si kuuma vile, sauti na inajaa.
Inajaa hewa ama
Si hewa, ni maji huwa yamejaa.
kwa hivyo unasikia ni kama tumbo limefura alafu linaguruma.
Yule bakteria wa kipindupindu akiingia ndani kwenye njia za kusiaga chakula huwa anavuta maji sasa kutoka kwa mwili. Akishavuta maji yanaingia. Sasa haya maji utayapoteza kwa kuendesha. Sijui kama umeelewa.
Nimeelewa.
Na hii sana sana huwa haina uchungu. Sijui kama ushai kupatwa na shida ya tumbo na unakuendesha.
Hiyo ndio, lakini
Sana sana huwa tumbo yenyewe unaumwa.
kweli.
Si kweli? Lakini kipindupindu inapita tu.
Hauumi kabisa.
Wengi wengi wao.
Kwa hivyo ni rahisi kuona ni kama hii ni itapita tu yenyewe.
Wengine hata kuna vile, kuna wakati nimeona, lakini si hapa Machakos, mtu hata akiwa ameketi hivi kinyesi kinapita tu. Maji, huwa maji. Ona kama yale maji ukichemsha wali, maji yale yakichemka kidogo tu, si huwa yanabadilika rangi
Yanachukua rangi nyeupe hivi kidogo.
nyeupe, alafu zile vitu ambazo hazijashikana, kuna maji na zile upo ya alimaarufu rice water.
Weupe weupe ama chakula ambacho.
Ile kuendesha, ile kuharisha ni rice water. Hakuna watu wengi hata karibu wote hawana ile kijibaridi ama joto. Sijui kama ushai kupata ile food poisoning. Si kuna vile baridi, joto ya hii
Unahisi joto mwilini kukuonyesha kwamba kuna kitu ambacho hakiendi sawa kwenye mwili wako.
ya kipindupindu ni kinyesi kinapita tu. Kuna wale ambao huwa sasa wakati wameanza kupoteza kuharisha, anaanza kuchoka.
Mwili unachoka sababu anapoteza maji mingi.
Na kuna madini fulani.
Anapoteza.
Kuna madini kama potassium, sodium hayo, sijui kama ukushawasikia hayo. Wengine sasa dalili za kupoteza maji, mdomo unaanza kukauka, macho yanaingia ndani. Kama kawaida huwa unaenda kujisaidia haja ndogo, unapata hamna mkojo. Ina maana maji yanaisha kwa mwili, kwa hivyo figo hazitengenezi mkojo.
Mkojo.
Kuna wale sasa pia sijui kama umewahi kusimama hivi kwa dharura hivi mara moja, unaona nyota,
Unahisi ni kama una kizunguzungu.
kizunguzungu. Ukisimama tu hivi kizunguzungu.
Kidogo kwa haraka unahisi kizunguzungu.
Yeah. Sana sana hizo dalili zinaambatana na kupoteza maji kwa mwili. Pia roho inapiga haraka ndio ijaribu kufikisha vitu ambazo vinafaa kusafirishwa kwa damu, ambaye hii damu sasa pia imepoteza maji.
Kwa kiasi kikubwa.
Ndio maana inapiga haraka.
Sasa niulize, kwa sababu hizi dalili umesema kwamba tumbo likisokota hauhisi uchungu.
Ni sauti ile tu.
Ni sauti inatoka. Kuna wakati ambapo labda mtu akikula chakula fulani tumbo linaanza kusokota. Hiyo ni ama inatoa sauti, hiyo ni ishara kwamba, na pia unaweza labda jana niliona nimeendesha ama umeachilia kinyesi ambacho kina maji maji, hiyo ni ishara ya kipindupindu ama hii lazima ikue inakaa kama hiyo yenye umesema maji ya mchele hivi?
Na sijui kama tumesema pia kuna kutapika.
Kuna kutapika pia.
Kuna kutapika.
Hizo ni dalili ambazo ni lazima zionekane ama zingine
Huwa mpaka ziambatane sasa ndio kweli unaweza kusema ni hii inaashiria kuwa kuna uwezekano wa kipindupindu.
kuna kipindupindu.
Tena wewe unapata hizo dalili Haziji na mtu mmoja. Unapata labda watu walikuwa kwa sherehe, unapata watu 20 wamekuja na dalili hizo hizo zote.
Kwa hivyo pale ambapo ndio useme kuna mlipuko ama kuna kipindupindu, ni hizi dalili zinafaa kuonyeshwa na zaidi ya mtu mmoja.
Sana sana, lakini kulingana na vile tumeendelea na hizi serikali za kaunti Kenya, tumeendelea kiuchumi. Kwa hivyo kuna zile ambazo kits za kupima hospitalini ambayo ile na sasa inakuonyesha.
Tutafikia hapo kwa kupima, utueleze jinsi inapimwa, lakini turudi kidogo. Ulisema kwamba dalili zinaanza kujitokeza kati ya masaa 24 na 40 baada ya kuambukizwa. Umesema kwamba unaanza kuona kinyesi cha maji maji au maji ya mchele, kisha midomo itakauka, utaanza kuhisi uchovu mwilini.
uchovu,
Niulize, hizi dalili zina viwango, kadri masaa yanavyoendelea kusonga ndivyo dalili zinaendelea kuongezeka, au dalili hizi zitaanza zote kwa pamoja? Na umesema pia inafikia mahali midomo inakauka, kisha macho yanaingia ndani. Hizi dalili zinaanzia zote kwa masaa 48 au labda masaa 72 kuna dalili nyingine imeongezeka hivyo hivyo?
Huwa inakuwa tulisema hapo mwanzo tukasema huyu bakteria huyu wa kolera kipindupindu kuna ukali, na kwa milipuko utapata kuna huu aina hii, na utapata wale wote hata tukapeleka kwa hizi maabara kubwa watapima na zote ziwe ni strain moja, tunaita strain moja.
Zinalingana, iwe hii bakteria hii ni sawia na hii
na ukali na ukali wake. Maanake kuna ile tunaita O01, kuna 0139, hizo ndo zinajulikana kuwa kali zaidi. Pia inategemea kinga ya mwili. Tusije tukaona tu kama ugonjwa wa kipindupindu ni rahisi, huwa unaweza kuua kwa masaa 6 peke yake. Vile mtu akishaanza kuendesha, kutapika,
Sababu mwili unapoteza maji kwa haraka sana.
Na hupoteza mengi mengi mengi. Hata vile ukimchuna hivi unaona ngozi ni kama hairudi, inabaki hivyo hivyo.
Wow. Kwa hivyo kipindupindu si ugonjwa wa kuchezea, ukiona dalili ina lazimu ufike hospitali. Sasa nieleze, mtu amejiona na hizo dalili ama watu wamefika hospitalini wakiwa na hizo dalili, ni hatua gani zinachukuliwa za kwanza ili kunusuru maisha yao?
Kwa kweli ni vizuri na tuseme ugonjwa wa kipindupindu husambazwa kwa urahisi sana. Kwa hivyo jambo la kwanza mtu akifika hospitalini, sisi kama wauguzi, madaktari hata tunawaona tu ukiwa tunaona dalili ni kama zinaambatana na kipindupindu, jambo la kwanza ni kutenga huo mtu. Anawekwa mahali ambapo hawachanganyi na hao wengine. Alafu tunaanza matibabu sana sana ya kipindupindu ni kurudisha yale maji na madini ambayo mtu hupoteza.
Kwa hivyo mnaanza kwanza, anawekwa maji, anaongezwa
Jambo la kwanza ni kumtenga.
Kumtenga.
Unatafuta kama chumba mahali pamoja. Hata kwingine kwenye wakati kuna milipuko ya kipindupindu mbaya zaidi, tunaweka zile hema huko nje. Kama ukienda hospitali ya serikali, hata wakati mwingine hawapelekwi kwenye hospitali, wanatafutiwa uwanja mahali. Wanawekewa zile hema
ili kudhibiti, kuhakikisha kwamba tunajua hawa wagonjwa ni hawa, kinyesi hakitaweza kupita. Kama kuna mtu ambaye amezidiwa sana, ina kinyesi kinatoka peke yake, tunaweza kudhibiti.
Tena yale mavazi ambayo tunaingia tukiwa tumevalia almaarufu PPE, kunazo za kuzuia pia sisi tusipate kipindupindu ama kusambaza kwa wengine, huwa zinabaki pale pale.
Kwa sababu
Dawa zao zinabaki pale pale, hakuna kukanganya hii na ya wale wengine.
Kisha umeeleza kwamba mkifika kwenye hospitali kwanza anatengwa.
Ya, kweli.
Ni dalili tu zinawaambia kwamba hiki ni kipindupindu ama mnampima ili kudhibitisha kwamba kweli huu ni ugonjwa wa kipindupindu?
Taslimia watu 95 huwa wanaletwa wakiwa na hiyo hali ya kuendesha. Na ile haja ukaangalia hivi inakaa hiyo maji ya mchele ambayo hiyo tulita kwa Kiingereza rice water.
Kwa hivyo hiyo ikishaonekana
Inaashiria ni kipindupindu. Hata hii wiki tumewaona, hata leo nimeona. Kipo, lakini usiniogope, siwezi kuambukiza hapa.
Asante, umeniambia kwamba mnavalia yale mavazi ya kujikinga. Sasa tuendelee matibabu ambayo unatolewa. Umesema kwanza unamuongeza maji ili kurudisha maji ambayo amepoteza. Mnatoa matibabu magani mengine?
Kuna dawa ambazo za kumeza na za mshipa, zile zina hali maarufu kama antibiotic. Zile tunaanza hapo hapo tu. Ingawaje ningetaka tujue ya kwanza, kipindupindu huwa kinaua sababu ya kupoteza maji na madini kwa mwili.
Kisha ule wakati ambao mtu ana kipindupindu anaweza kukula chakula chochote? Kuna chakula ambacho ama akila tu kinatoka?
Kama kuna zile ambazo na tuna wale wenye wale wamesomea mambo ya vyakula, kwa Kiingereza tunaita nutritionist, wapo huwa kulingana na mtu. Kumbuka kuna ule mgonjwa atakuja na kipindupindu, lakini pia yeye huwa na kisukari. Waelewa? Kuna yule atakuja na yeye huwa na pressure. Kwa hivyo matibabu yanategemea na
Kama ana maradhi mengine.
kweli. Lakini la muhimu lile la kwanza ni kuregesha hayo maji na madini ambayo mtu amepoteza kwa mwili.
Kisha kuna matibabu mengine yanatolewa ama tuseme mgonjwa amepewa maji, umeanza kurudisha maji kwenye mwili. Ni hatua gani zingine zinachukuliwa ili kuhakikisha kwamba sasa amepona kabisa, anaweza rudi nyumbani na kutangamana na watu wengine?
Yeah, kweli. Huwa tunaendelea na kuwatibu wakiwa wametengwa. Si lazima hata uwe na eti mahali ati vile pamejengwa sana. Kutenga tu ni rahisi. Rahisi sana. Hata kuna wakati kukija shida unapata kuna vitanda ambazo tunaita cholera bed. Ile kitanda yenyewe hapa katikati iko na bakuli. Sababu kinyesi tulisema kinapita tu. Sasa wale tukiwatenga tunaendelea na hayo matibabu, tuna dawa za kuzuia kutapika. Lakini sana sana huwa tunataka hicho kinyesi kikitoka kinatoka tu.
Ni njia gani za kumsaidia mtu kujizuia na kipindupindu?
Njia ni nyingi. La kwanza, na kwa vile huwa tunataka mgonjwa yeye anamiliki afya yake. Kuweka sheria na mikakati huenda haitafaulu, si ndio? Si pale kuna sheria kule gerezani walipata.
Na pia kuna sheria ambazo zimewekwa za uchuuzi wa chakula, kisha chakula ambacho unachuuza ni safi.
Mahali ambapo unatupa taka, hata maji taka. Sheria si zipo lakini utapata magonjwa yanaja.
Zipo.
So la muhimu ni kufunza mtu akuwe anamiliki afya yake. Wewe mwenyewe ujue kwamba kila wakati ukila ama ukitoka kutembelea haja unanawa mikono. Maji ya kunywa ujue uwe wajua ni maji ambayo ni safi. Kama huamini vile, wengi wetu hapa wa Kenya tumezoea kwenda kwa mfereji tu, unaweka kikombe unakunywa. Tulisema kama pale huenda maji taka yalichanganyika na maji safi.
Maji safi ambayo unatumia nyumbani.
Kwa hivyo sasa we pia uko umeketi kwako nyumbani hivi, huenda tu kipindupindu kiko pale kwenye nani bomba. So kwa hivyo najua ni vizuri maji yanachemshwa. Kama hayachemshi kuna zile dawa ambazo huwa zinawekwa.
Ili kusafisha hayo maji.
Yeah.
Kwa hivyo umesema kwanza tuhakikishe maji ambayo tunatumia ni maji safi, haswa yale maji ya kunywa.
Safi. Yeah.
Kisha kunawa mikono.
Hata kwa Kiingereza, okay, tunaita maji ambayo ni salama, si safi. Unajua maji safi ni kuangalia unaona, unaangalia unaona unafikiri ni safi. Lakini anaweza kuwa na viini, kwa hivyo ni maji ambayo ni salama. Maji ambayo yamechemshwa, maji ambayo labda umetibu kwa zile dawa za kuna kemikali tunaweka. Na pia kuna njia ingine rahisi sana ya kutibu maji. Kuyaweka, kuyahifadhi. Unaweza kuchota maji kwenye mfereji, ukaweka kwa mtungi. Ufungie na kifuniko na uweke hapo. Ukiweka kama wiki moja mbili, hakuna kiini ambaye anaweza kuwa
Anaishi kwa sababu amefunikiwa.
anaishi pale. Si waelewa pia kwa ukisema kila mtu naye achemshe maji na bei ya maisha yameenda juu,
Kwa hivyo
Unatumia gesi kuchemsha maji pia itakuwa ni hasara.
au stima. Kuna njia zingine za kuzuia kipindupindu?
Zipo ambazo watu wengi hata huenda watasikia leo.
Tuelezee. Tuelezee.
Kuna chanjo ya kuzuia kipindupindu. Sijui kama umewahi kusikia hiyo.
Chanjo ambazo nimesikia ni zile ambazo zinapewa watoto wachanga, chanjo ya korona, lakini ya kipindupindu naisikia mara ya kwanza leo.
Wasikia leo?
Utuelezee zaidi kuhusu hiyo chanjo ya kipindupindu.
Na hii chanjo ya kipindupindu uzuri ni ya kwa mdomo. Sio eti Sio tembe.
Ni tembe inamezwa?
Ni kama vile unanyunyiziwa tu matone kwenye kile Ambapo imewekwa.
Ni ya maji maji.
Tukishatoa ile inaitwa seal pale, kifuniko sasa, finywa tu kwa mdomo. So wengi usiogope, haina machungu kama kuchomwa sindano. Hii chanjo sana sana si kila mtu anafaa. Inafaa wakati ambapo kumekuwa na mlipuko.
Labda kumekuwa kama vile umesema taifa la Haiti kulikuwa na mtetemko wa ardhi, Manyumba yakaporomoka, maji chafu, maji taka yakachanganyikana.
Yes.
Kwa hivyo kama wakati huo hapo inalazimu watu wapate chanjo.
Akanyang'anyikana. Yeah. Inasaidia, inasaidia. Ingawaje, kama tu unaweza, ni vizuri tu utembelee kituo cha afya. Kwenye hospitali zetu tuko nazo, unapata hiyo ya kwanza, alafu huwa inarudiwa baada ya wiki moja.
Kidogo naarifiwa kwamba niweze kuchukua mapumziko mafupi, lakini mtazamaji usiende mbali. Kipindi hewani ni Afya Bora kwa Jamii. Naam, mtazamaji, karibu tena kwenye kipindi cha Afya Bora kwa Jamii. Hii leo tunazungumzia maradhi ya kipindupindu. Kabla hatujaenda kwenye mapumziko, tulikuwa tunazungumzia chanjo ya maradhi ya kipindupindu. Umetueleza kwamba kuna chanjo ambayo inatolewa, ipo ambayo inatolewa ambayo ni ya majimaji, sio tembe, ni majimaji ambayo unaweka kwenye mdomo, tone ni matone, tone kama ama inapimwa, daktari anajua.
Ipo. Nikaua hata matone kama 4 hivi. Inakuja kama imetengenezwa tu. Sijui kama kina mama na wale ambao huwa wanapeleka watoto wao kwenye hizi chanjo za wale wachanga, ni kama ile ya rotavirus.
Ama ya polio, polio ni
Polio ni kidogo sababu polio si ni tone tu.
Tone moja tu.
Ni kama ile ya rotavirus, sijui kama mtazamaji ashawahi kuona ile. Lakini wengi wao, wamama pia wengi wao lazima wameshawahi kuona.
Kisha chanjo hii inapewa kila mtu. Tulikuwa tunazungumzia wale ambao wanaweza kuwa kwenye hatari zaidi ambao wanapewa chanjo.
Yeah.
Nikiwa na kipindupindu naweza pewa chanjo ama ni lazima kwanza nipone kisha ndio nipewe chanjo?
Yeah, huwa ni lazima kwanza upone, haina maana hiyo chanjo kupewa wakati uko na ugonjwa tayari. So kwa hivyo ukishapona, tunarudia kile kipimo tunapima kwenye kinyesi.
Kisha
Kuna ile tu kama huwa tunaweka tu hapa sampuli inasoma line haraka sana, haichukui zaidi ya dakika 15.
Kisha chanjo hii inatolewa kwa kina nani au inatolewa kwa muda gani?
Kwa muda gani? Aha. Kwa vile utafiti na vile pia ni huwa sana sana sio vizuri watoto ambao chini ya umri wa mwaka moja.
Sio salama kwa watoto wenye wako chini ya umri wa mwaka moja.
Sijasema si salama, lakini huwa tunazuia sana sana hizi ambazo ujue sasa kipindupindu hakiji kila wakati kila wakati. Na ule mtoto chini ya mwaka mmoja hana uwezo wa kutembea, kushikashika nini nini. So ile tunazingatia usafi kama mwenye anamlea. Lakini haina madhara. Ingawaje kuna vile dawa ambazo wale zile kampuni ambazo hutengeneza dawa huwa wanatupa maagizo. Usimpe huyu, usimpe huyu. Lakini kila mtu yeyote anaweza kupata, hata mama mjamzito. Unapata ya kwanza, kama tuseme ukipata leo unapata nyingine baada ya wiki moja.
Hiyo inakupa kinga ya miezi 6.
Miezi 6.
Na ukaangalia ile itakuwa imekusaidia sababu sioni vile kama kukiwa na mafuriko ama ule mtetemko hauwezi kukawia miezi 6. Kwa hivyo kwa wakati huo wengi watakuwa wako sasa wako na kinga.
Una kinga.
Halafu unarudia baada ya miaka 2.
Baada ya miaka 2. Kwa hivyo
Ile tunaitwa booster.
ukichukua kwa mfano nichukue chanjo leo, nipatiwe chanjo ya kipindupindu leo, itakuwa kwa mwili wangu kwa aglabu miezi 6.
Miezi 6 itakukinga kwa miezi 6.
Baada ya hapo itabidi nisubiri miaka 2 iishe ndo nirudi.
Unaweza ya kupata nyingine. Ingawaje hii huwa ni wale ambao tuseme ambao wanasafiri kama watalii wenye wanatoka Marekani ama hata pia sisi wa Kenya tuseme unakwenda India, kuna huko kunaitwa Indonesia, Thailand, kule kuna kipindupindu sana. Kwa hivyo ina manufaa
Ukisafiri.
ya ukisafiri.
Kisha ukienda kwa maeneo ambayo yanatajwa kwamba huenda hapa kuna mlipuko wa kipindupindu unatokea mara kwa mara, kwa hivyo ni muhimu kwenda kujikinga.
Na ni kuregesha nyuma, kama unaweza kumbuka tuligawanyisha mara tatu. Kuna kipindupindu ambacho huwa pale kila wakati, tuseme kama huko Thailand, Indonesia, Bangladesh. Kwa hivyo unapata wale watu wenye wanaishi huko tayari wako na kinga, sababu huwa wanaipata. Wewe ukiwa mgeni ukienda sasa utazidiwa. Ndo maana. Pia maafisa wa jeshi wajua wanatumwa kwingi kwingi.
Na vyakula pia ambazo wanakula tofauti.
Naam.
Tueleze, kuna watu ambao wanaweza kuwa kwenye hatari sana ya kuwa na kipindupindu?
Ndio. Ya kwanza ni mtoto ambaye tuseme watoto chini wa miaka 5 huwa kwenye hatari za kupata kipindupindu na magonjwa mengine ya kuambukizwa rahisi.
Mtoto.
Pia wamama wajawazito, mama ukiwa mjamzito, kinga ya mwili huwa inaenda chini, ndio iruhusu mtoto naye aweze kuwa. Kuna wale watu ambao wanatumia dawa ambazo zinapunguza ile acid. Inaita, huku sehemu hii wanaita kavoo. Ama ushaisikia kuna mtu ako na vidonda vya tumbo, akiwa na hizo dawa za kupunguza ile acid, ina maana wakati unatumia maji, kumbuka mwili wako pia mwenyewe, mwili wako wenyewe uko na jinsi ya kujikinga. Kwa hivyo wakati unatumia tuseme maji, ile acid inaua wale viini. So tuseme sasa uko kwenye dawa ambazo zinapunguza acid hata zinaimaliza. Kwa hivyo wale viini watapita rahisi tu na uweze kupata.
Kwenye mwili.
Kuna wagonjwa ambao wanakuwa wamefanyiwa upasuaji. Kuna sijui kama ushakusikia wale ambao kilo wameongeza sana. Hii ni jambo mpya Kenya linaingia. Kama mfuko wako sasa wa tumbo hivi kwenye chakula unapunguzwa, ndio unashiba haraka.
Ili uhakikisha kwamba hauli chakula kingi.
Na unaacha kuwa mnene sana, ile obesity.
Mnene.
Kuna watu ambao wako kwa hatari pia, watu wenye blood group inaitwa O. Kama mimi ni blood group O.
Mbona hao wako kwenye hatari zaidi?
Ni utafiti umefanywa lakini hatuwezi eleza kwa kweli. Au wako na urahisi wa kupata kipindupindu mara mbili kuliko hao wengine.
Kwa hivyo hawa watu wenye kwa hizi vikundi wanafaa kuwa kwenye hatari zaidi na kuwa makini zaidi, haswa akisikia kwamba kuna mlipuko wa kipindupindu, kuhakikisha kwamba wanawa mikono. Njia gani?
Lakini haya ni ya kutusaidia tu kusoma, ni vizuri tu unajikinga kabisa. Sababu kipindupindu kinaua na kimeua wengi.
Una jambo lingine la kuongezea?
Kuna yale nilikuwa nataka kusema, kuna tulisema maji ama kama kachumbari, lakini kuna kitu nyingine ambapo, lakini hapa Machakos hatuna wale seafood
Vyakula vya bahari.
vya bahari, samaki
Samaki wa baharini ambao wanatolewa baharini.
baharini. Huyu bakteria ambao analeta kipindupindu anaishi kwenye maji.
Kwa hivyo huyo samaki anaweza kuwa na hiyo bakteria, ukivua ukila.
Ukivua samaki haujampika vizuri unapata kolera rahisi sana na watu hupata. Kuna hawa ambao sijui kwa Kiswahili anaitwaje ule nani, ule ako na miguu nane, ule crab.
Inaitwaje ule?
Sina jina lake kwa Kiswahili lakini nadhani wameelewa. Lakini anakuliwa pia.
Anakuliwa ule. Ni seafood. Mkubwa hivi huwa na
Anatembea pande zote.
Yule. Kuna wale ambao tuseme wale wanaenda kwa hizi hoteli kubwa
Ambao wanakula chakula cha bahari.
cha bahari. Unashangaa, la, hatutataja hoteli fulani, lakini unashangaa vipi walipataje kipindupindu kwenye vyakula kama hivyo.
Kuna mlipuko wa kipindupindu. Kwa hivyo lazima vipikwe hadi viive kabisa.
Kabisa. Ingawaje sasa ile itakuwa vigumu kwa sababu huwezi kwenda hoteli kubwa ukitarajia unaweza kupata kipindupindu.
Kweli?
Na kuna wale watu hupenda kula wale seafood, chakula wa baharini sana.
Hivi vyakula nadhani vina manufaa pia.
Wanayo.
Tuangalie pia, umesema pia kupika chakula, hiyo pia hivi sana haswa vyakula vya baharini au seafood.
Ndio.
Hivi pia ni vyakula hivi vingine ambavyo tunakula kila siku, pia kuvipika kwa muda mrefu vinasaidia kupunguza kipindupindu.
Kwa vile utafiti unaonyesha ukimweka ule bakteria wa kipindupindu dakika 10
Kwa moto tu.
atakuwa ashakwisha. Hata tuseme kwa maji ya kuchemsha dakika 10 tu.
Kwa hivyo maji.
Hawezi kustahimili vile. Kwa hivyo ambapo tuseme unakunywa maji ambao si salama, si safi, unajiweka kwenye hatari.
Swali lingine ambalo kuna wakati ambao labda na nadhani umejibu hapa lakini unaweza rejelea kama hatukuwa tumejibu.
Ndio.
Unapata mtu ana tofauti ya ule kuumwa na tumbo kwa muda mrefu ambayo imesababishwa na kipindupindu, na ile nadhani ulisema ni kwamba kipindupindu hauumwi na tumbo, ni maji maji tu yanatoka, tumbo inaguruma.
Tumbo inaguruma tu.
Hapo ndo nilikuwa na swali. Kuna wakati ambao labda unakula chakula fulani kisha tumbo linaanza kuguruma, unahisi tumbo linaguruma, hiyo ni kwamba una kipindupindu ama kuguruma kwingine tu ni kawaida?
Kwingine si huwezi kusema ni kawaida sababu mtu anaugua, lakini ya kipindupindu ile ni unapata vile unaharisha bila uchungu wote. Kile kinyesi kinakuwa kama ile tulisema maji ya
Mchele.
pia na inakuwa ile kuendesha ni sana sana, ikifuatana tu, hata ile hata huwezi kushikilia. Inapita tu.
Naam. Daktari, jambo la mwisho kuhusu kipindupindu, watu wanafaa kujua nini la muhimu sana kuhusu ugonjwa wa kipindupindu?
La muhimu sana ni vizuri tuelewe ya kwamba serikali itakukinga ndio na sheria. Sisi wauguzi tutakutibu wakati ukija ukiwa umeugua, lakini wewe mwenyewe na jamii na familia yako unaweza kujizuia ugonjwa wa kipindupindu kwa rahisi sana. Kama hivi wakati huku Machakos kuna mlipuko huo, ni vizuri tu ukiweza zuia chakula cha hotelini, pika kwako ile uko na uhakika, si ndio? Ama kama sio lazima, unakula mahali ambapo wanazingatia usafi. Kuna vipimo ambazo huwa tunafanya kuhakikisha ya kuwa ni kipindupindu. Haja ile tunaangalia kwenye, kuna kifaa fulani tunaita microscope. Hata kuangalia tu kwa macho hivi unaona ile maji
Bakteria, maji maji ya mchele.
ile kwa microscope kiangalia tunamuona. Kuna vile tunaweka stain tunamuona. Huwa anasonga hivi. Kuna kit ambazo inachukua kama dakika 10 tu. Ile ambayo nilisema inawekwa tu, inasoma line mbili.
Inachukua tu kinyesi na
Kit kama ile, sijui kama ukushai kuona ile ya kuangalia malaria, ujauzito, hiyo pia ni, si umeelewa sasa.
Ujauzito.
Unaweka sampuli hapa, kuna kitu ambacho kinasukuma maji fulani, alafu inachora hizo laini. Haichukui muda. Kuna wale ambao kunapata kipindupindu kimekawia sana mahali, tuna wakati tunameza hao, tutasema aje, kuculture kwenye maabara.
Labda mnawaeka ili kuweza kuwasoma.
Wakue na tunaangalia ni dawa gani ambayo inaweza kuwaua kabisa.
Kuwaua.
Nyingine ni tunaangalia damu. Damu sana sana tunaangalia Vile kama maji yao yale umepoteza ama sukari yenye umepoteza kwa mwili. Kuna magonjwa mengine ambayo huwa yanaweza kushtua sana sana wazazi ambao wako na watoto wadogo. Sijui kama ushawahi kusikia rotavirus.
Nimesikia ambayo inapewa chanjo kwa watoto wachanga.
Umesikia? Iko na chanjo. Na wakati huu kumekuwa na mvua hapa Machakos, nimeona hizo visa zimekwenda juu. Lakini ile ya rotavirus ni tofauti sana.
Naam, mtazamaji, hii leo tumekuwa naye Daktari Ken Muigai.
Muigai.
Muigai. Hilo jina limekuwa likinitatiza leo, lakini Ken Muigai. Tumekuwa tukizungumzia kipindupindu. Ametueleza mengi kuhusu kipindupindu na leo nimejifunza kwamba kipindupindu kina chanjo ambayo inapatikana, unaweza enda upokee hiyo chanjo. Niulize kabla tujamaliza, hiyo chanjo inapatikana kwenye hospitali, naweza ingia niseme nataka chanjo ama umesema ni ule wakati ambao kuna hatari?
Kama sasa hivi kama hapa kwetu Bristol Park ipo, ukiweza kama utaweza nenda tu useme.
Au lakini sana sana inatengwa ule wakati ambao inahitajika sana.
Utapata. Kama kwa sasa sababu kuna mlipuko. Unaweza kupata hiyo chanjo.
Naam, asante sana daktari kwa kuungana nasi jioni ya leo, na asante sana kwako wewe mtazamaji kwa kutenga muda wako kuungana nasi kwenye kipindi cha Afya Bora kwa Jamii.
Karibu.
Hadi tena wiki ijayo mtazamaji, na kuacha naye mwenzangu Zablon Macharia atakayekuwa anakuletea taarifa za Undugu Matukio. Umekuwa nami Faith Ndeto na kutakia wewe usiku mwema.